Asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa neema siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika mwaka huu wa 2025. Mungu ametupa neema ya kuwa na maombi kuombea mwezi huu wa 10, lakini kuombea mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwangu na kwako katika mwezi huu wa 10, lakini kuomba kwa ajili ya yale mambo ambayo adui pia ameyakusudia na kuyapanga na kuyaamua na kuyawaza kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yako katika mwezi wa 10. Mungu amenisemesha kwa habari ya maombi, kwa habari ya maombi kwa mwezi huu wa 10, kuanzia tarehe ya kwanza, tarehe ya tarehe 1 ya leo ya mwezi huu wa 10 katika mwaka huu wa 2025. Neno la Mungu ambalo Mungu ametupa la kusimama nalo katika maombi haya ya mwezi huu wa 10 ni kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 12, Wakorinto wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 9 unasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 9, maandiko anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Anapotupa hili neno kama la kusimama nalo katika maombi haya, anaposema neema yangu ya kutosha, maana yake tunahitaji neema ya Mungu kubwa sana katika mwezi huu wa 10, ili tuweze kuvuka mahali, tuweze kwenda mahali, tuweze kupiga hatua fulani, tuweze kutoka mahali. Mwezi huu wa 10, sijui Mungu amekusudia kitu gani, sijui Mungu amepanga kitu gani, lakini ninaamini kiko ambacho Mungu amekikusudia katika mwezi wa 10. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3, ukisoma mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake. Haya majira ya mwezi wa 10 ambayo Mungu ametupa kwa mujibu wa Biblia, maana yake liko jambo lililokusudiwa katika mwezi huu wa 10. Sasa tusipoomba mimi na wewe kwa ajili ya mwezi huu wa 10, tunaweza tukakikosa au tukakipata, au shetani anaweza akatumia majira ya mwezi wa 10 kama mlango wa kupitisha cha kwake na sio kile cha Mungu. Kwa tunapoomba mimi na wewe kwa sababu ya mwezi wa 10 na kutumia majira haya ya mwezi wa 10 kama mlango, maana yake tunamfungulia Mungu mlango na kumpa Mungu mlango wa kupitisha kile ambacho amekikusudia kwangu mimi na wewe katika mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitasoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza na mstari wa 12 peke yake. Kitabu cha Kutoka, nataka tuende vizuri hapa, nitasoma tu, nitafundisha kwa kifupi, alafu tutaingia kwenye maombi. Kutoka sura ile ya kwanza na mstari wa 12, Biblia inasema hivi: lakini kwa kadiri ya walivyo watesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea. Tashia hapo. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa mujibu wa hii Biblia au kwa mujibu wa haya maandiko, anaposema kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka, maana yake nini? Mungu alipotuumba mimi na wewe, Mungu hakutuumba kwa hasara, Mungu hakutuumba kwa bahati mbaya. Mungu alituumba kwa makusudi, alituumba akiwa na lengo, alituumba akiwa anajua tunakuja duniani kufanya nini, tunakuja duniani kuishi maisha gani, tunakuja duniani kwa lengo gani. Mungu alipotuumba mimi na wewe na kutuweka kwenye ulimwengu huu, Mungu alituweka kwa kusudi maalum na alituweka kwa faida maalum. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye yuko duniani kwa hasara. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya.
Kila mwanadamu yuko duniani kwa ajili ya faida ya Mungu, na ndiyo maana Biblia inasema kwenye Yohana 15 ukisoma ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Anasema nikawaweka mwende mkazae matunda, maana yake mkaongezeke, maana yake mkazidi, maana yake mkaenea. Sasa unisikilize, kwenye ulimwengu mimi na wewe tumewekwa ili tuzae matunda, ili tuzidi, ili tustawi, ili tuongezeke, ili tulete faida katika ufalme wa Mungu aliye hai. Sasa adui anajua ya kwamba hapo ulipo, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo biashara, kwenye hayo masomo yako, kwenye elimu yako, kwenye huo mradi wako, adui anajua ya kwamba Mungu amekuweka hapo, kwenye utumishi wako, kwenye huduma yako, Mungu amekuweka hapo kwa faida. Anajua ya kwamba hapo ulipo uko kwa faida na sio kwa hasara. Sasa ili usiweze kuzaa matunda, ili usiweze kuishi katika faida ambayo Mungu amekusudia uishi, ili usiweze kuishi katika lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia alipokuweka kuzaa matunda, anachokifanya adui ni kuinua vita, ni kuinua upinzani, ni kuinua changamoto zitakazopelekea ukwame, zitakazopelekea ushindwe, zitakazopelekea ufeli, uanguke, ushindwe kuishi kwenye lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Sasa maandiko yanasema hivi kwenye mstari tuliosoma ya kwamba kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea na kukua. Maana yake nini? Adui aliachilia mateso kwa wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa, walipokuwa katika nchi ya Misri, ili hao watu wasiongezeke, ili hao watu wasikue. Lakini pamoja na kwamba aliachilia mateso ili hao watu wasiongezeke, Biblia inasema kadiri ya walivyowatesa, kadiri ya walivyowasumbua, kadiri walivyozalisha changamoto kwao, maandiko anasema ndivyo walivyozidi kuenea. Nisikilize, maana yake nini? Kadiri ambavyo waliachilia mateso kwa wana wa Israeli, ndivyo ambavyo Mungu aliachilia neema yake kwao katikati ya mateso, katikati ya manyanyaso, katikati ya kuonea, katikati ya vile vita. Maandiko anasema watu wale waliongezeka, watu wale walizidi, watu wale walistawi, watu wale walikuwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliachilia neema juu yao, kwa sababu Mungu aliweka mkono wake juu yao, akahakikisha pamoja na kwamba vita vitainuka, changamoto zitainuka, upinzani utainuka, lakini lazima lile kusudi la Mungu juu ya wana wa Israeli, nimeweka kuzaa matunda, nimeweka kustawi, lazima lile kusudi litimie. Nisikilize, na mimi ninakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, huu mwezi wa 10, hata kama wakiinua mateso kwako, wakiinua vita kwako, wakiinua changamoto kwako, wakiinua upinzani kwako, huu mwezi wa 10 ukawe ni mwezi wa neema. Katikati ya hivyo vita, katikati ya hizo changamoto, katikati ya huo upinzani, ninakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu, ukaongezeke, ukazidi, ukastawi, ukaenee. Sema amen. Sema tena amina. Nisikilize, Mungu ana uwezo wa kuruhusu changamoto zikaongezeka kwenye maisha yako, zikazalishwa kwenye maisha yako. Anaweza akaruhusu vita vikaibuka vikubwa kwenye maisha yako, lakini pamoja na kwamba Mungu anaruhusu vita, Mungu huyo huyo atahakikisha anaachilia neema yake juu yako, anaweka na mkono wake katikati ya hivyo vita. Unashangaa na maadui zako wanashangaa, pamoja na kwamba wanakuwa umefukuzwa kazi, lakini maisha yanaendelea, hauombi hela, hauna shida, mambo yanaenda na unafanikiwa. Katikati ya changamoto wanazoziinua juu yako, wanashangaa, haurudi nyuma, unasonga mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameachilia neema yake juu yako. Haleluya, haleluya! Mungu ameachilia neema yake kubwa juu yako itakayokusaidia wewe kuongezeka katikati ya upinzani. Wanakupiga vita ofisini, wanakupiga vita kwenye biashara, wanakupiga vita kwenye boma lenu, kwenye familia, wanakupiga vita popote pale, hata kama wameinuka kinyume na wewe. Nisikilize mpendwa, Iko neema ya Mungu itakayokusaidia katikati ya hivyo vita, katikati ya hizo changamoto, ukaongezeka, ukazidi, ukastawi, ukaenea, ukakua kwa jina la Yesu na ukazaa matunda. Sema amen, sema amen, sema tena amen. Nisikilize, maandiko anasema kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka, ndivyo walivyozidi kukua, ndivyo walivyozidi kuenea, ndivyo walivyozidi kustawi, walivyozidi kuzaa matunda. Na mimi nakuombea siku ya leo, ile neema ambayo ilikuwa kwa wana wa Israeli katikati ya mateso ya Wamisri, katikati ya mateso ya Farao, neema iliyokuwa juu yao, wakaongezeka, wakazidi, wakaenea, wakakua. Ninaomba leo hiyo neema iwe juu yako, iwe kwenye familia yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye afya yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye miradi yako, iwe kwenye mashamba yako, iwe kwenye mifugo yako. Ile neema iliyokuwa kwa wana wa Israeli ambayo Mungu aliiachilia walipokuwa Misri kwenye mateso, ile neema iwe leo katika elimu yako na masomo yako, katika mifugo yako, iwe juu yako katika utumishi wako, katika huduma yako, iwe leo kwa jina la Yesu. Na hiyo neema inapokuwa juu yako, ninakuombea tena, ile neema isikuache, hiyo neema ikustawishe, hiyo neema ikuongezee, hiyo neema ikufanye ukue. Adui zako washangae, washangae, mambo yanaenda, unafanikiwa, unastawi, unaongezeka, unazidi kwa jina la Yesu. Na kuombea leo, Mungu akupe neema. Mungu akupe neema ya kuzidi. Mungu akupe neema ya kuongezeka katikati ya changamoto. Mwezi huu wa 10 ukawe ni mwezi wa neema kwako. Adui zako washangae, adui zako wakastaajabu, wakaione neema ya Mungu juu yako, na wakaone ukiongezeka, wakaone ukizidi. Wanashangaa hauna kazi, lakini mambo yanaenda. Wanashangaa oh, vita ni vikubwa, lakini bado unastawi, bado unafanikiwa, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Mahali ulipo, unaponisikiliza, unaponifuatilia katika majira haya na katika maombi haya, natamani useme haya maneno kwa dakika chache, tukapate nafasi ya kusema na Mungu katika siku yetu ya kwanza hii ya maombi, na kuomba tu nisikilize, alafu fuatilia haya maneno na useme badala na useme nyuma yangu maneno haya. Popote ulipo unaponisikiliza, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na kwa nguvu zako na kwa msaada wako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Ee Mungu Baba, umetulinda, umetutunza, umetutetea, umetupigania, umekuwa pamoja nasi katika maisha yetu kwa miezi 9 iliyoisha. Bwana, sema tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhifadhi, tunakubariki. Wewe Yesu umetupigania, umetutetea, umetutunza, umetuhifadhi kwa kipindi chote, na siku ya leo umetupa neema ya kuingia katika majira mapya ya mwezi wa 10. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki, ninalisifu jina lako. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi. Asante Yesu kwa kutulinda. Asante Yesu kwa kutuhifadhi. Asante Yesu kwa kututetea, kwa kutupigania, kwa kutukinga na mabaya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Ninakushukuru kwa upendo wako mkuu na wa ajabu na wa kipekee kwenye maisha yangu. Hata kama ziliinuka changamoto, viliinuka vita, nikaingia katika misukosuko, katika magonjwa, katika madeni, katika mikosi, katika ajali, katika kufilisika, katika chochote kibaya, lakini bado Yesu umekuwa mwaminifu kwangu, kwa maana nimesimama mpaka siku ya leo, kwa maana nimekuwa mzima mpaka siku ya leo. Sema: Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema: Bwana Yesu, ikiwa kuna mahali nimekukosea, Nimekutenda dhambi, nimekuchukiza, nimekuhuzunisha. Sema Yesu, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako. E Mungu Baba, ninakuomba leo, achilia rehema zako na huruma zako juu ya maisha yangu, ukanitakase, ukanisafishe, ukanioshe kwa damu yako. Mahali popote nilipokukosea, nikafungua mlango kwa adui zangu kwa miezi 9 iliyopita, na adui zangu wakautumia huo mlango nilioufungua kunikwamisha, kunishinda, kunizuia, kunichelewesha, kunivuruga, kuniharibu. Sema Yesu, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, naomba Mungu ufute jioni ya leo makosa yangu na dhambi zangu na uovu wote juu yangu. Sema Bwana Yesu, kwa damu yako kila makosa, kila hatia, kila mashtaka yaliyo juu yangu, e Bwana Yesu, ukayafute kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, ninakuja kwako siku ya leo tarehe 1 ya mwezi wa 10, na usogeza mwezi huu mikononi mwako. E Bwana Yesu, ninaomba neema yako juu yangu na familia yangu katika mwezi huu wa 10, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninautakasa mwezi wa 10 kwa damu yako, ninaudhabihu mwezi wa 10 damuni mwako, e Mungu Baba, na mikononi mwako, na uweka wakfu mwezi wa 10 na siku zake zote, siku zote 30 na wiki zake zote na zote na siku zote za wiki, na zikabidhi kwako, kila Jumatatu, kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi, kila Ijumaa, kila Jumamosi na Jumapili ya mwezi wa 10, ninaweka wakfu kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila masaa, kila dakika, kila sekunde na kila nukta ninaweka wakfu kwako mwezi wa 10 kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. E Mungu Baba, ninajua ya kuwa huu mwezi wa 10, sema sema sema, nisikilize utaje kama ninavyokuambia. Sema e Mungu Baba, ninajua ya kuwa mwezi huu wa 10 haujaruhusu ni ufikie bure. Ninajua ya kuwa yako makusudi yako juu ya kwangu mimi na familia yangu katika mwezi wa 10, yako mapenzi yako ambayo Mungu umekusudia kuyatimiza mwezi huu wa 10. Sema Yesu, siku ya leo ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, yale makusudi yako na yale mapenzi yako na ile mipango yako juu yangu mimi na familia yangu. E Yesu, achilia neema yako mwezi huu wa 10, yakapate kutimia, yakapate kutimia ile mipango ulio nayo juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu na elimu yao na masomo yao, juu ya wajukuu, juu ya vitukuu. E Yesu, makusudi yako na mipango yako juu ya huduma yangu. Sema Bwana Yesu, ninaomba neema yako mwezi huu wa 10 yakapate kutimia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, haijalishi leo upinzani ambao ninakutana nao, haijalishi leo vita ambavyo ninakutana navyo, imeandikwa katika neno lako ya kwamba kadiri ya walivyowatesa, walivyowaonea, ndivyo ambavyo wana wa Israeli walizidi kuongezeka. Sema Yesu, na mimi mwezi huu wa 10 nahitaji hiyo neema, nahitaji hiyo neema katikati ya upinzani nilio nao kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye miradi yangu, kwenye mashamba yangu, kwenye mifugo yangu. Mwambie Yesu, katikati ya upinzani nilio nao kwenye ndoa Kwenye huduma yangu, kwenye masomo yangu, kwenye familia yangu. Mwambie Yesu, ninaomba leo, achilia neema, achilia neema, achilia neema, nikaongezeke, familia yangu ikaongezeke, biashara yangu ikaongezeke, kazi yangu ikaongezeke, uchumi wangu ukaongezeke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya sasa, anza kuomba, anza kuomba, mwambie Bwana, nahitaji hiyo neema yako, nahitaji hiyo neema yako ya kutusaidia, neema yako dhidi ya upinzani, dhidi ya vita vilivyoinuka. Mwambie Yesu, ninaomba leo, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema. Rapapapapa ribababababa koria rekeremandorobokoria riparobobobosiamantaya. Mwambie Yesu, naomba leo, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema ya kuongezeka katikati ya upinzani nilio nao kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu. Haijalishi wachawi wameachilia uchawi, haijalishi waganga wamefanya uganga wao, haijalishi washirikina wameachilia ushirikina wao. Mwambie Yesu, nachoomba kwako siku ya leo ni neema Bwana, ni neema Bwana. Mwambie Yesu, nachoomba leo mwezi huu wa 10 ni neema yako, ni neema yako, ni neema yako, maana kwa neema yako katikati ya upinzani, mwambie Yesu nitastawi. Omba tu mtu wa Mungu, omba hiyo neema ya Bwana. Kama maneno ya kuongea huna, mwambie Yesu tu maneno machache ya kwamba naomba neema yako juu ya kwangu mimi, naomba neema yako juu ya familia yangu, naomba neema yako juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya masomo yangu, juu ya masomo ya watoto wangu na elimu yao, wajukuu wangu na elimu yao na masomo yao, vitukuu vyangu na elimu yao na masomo yao. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu ya kwamba tunaomba neema yako mwezi huu wa 10, neema ambayo itatutofautisha kama ambavyo neema iliwatofautisha wana wa Israeli na wa Misri. Waliteseka sawa, walipingwa sawa, walikuwa utumwani sawa, walionewa sawa, lakini maandiko yanasema waliongezeka. Hiyo neema tunaililia, tunaililia Bwana, hiyo neema katikati ya mateso, katikati ya fedheha, katikati ya kudharauliwa na kutukanwa na kutema mate na kukataliwa, hiyo neema ya kuongezeka, hiyo neema ya kustawi, neema ya kuzidi, neema ya kuongezeka, neema ya kukua. Yesu, tunaililia kwako leo, tunaililia Bwana, tunaililia Bwana hiyo neema, hiyo neema. Ribabababando ropokoria badaya rekeria mantaya rekeriantorobadia, tunaililia hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo neema Baba, ninawaombea watoto wako wanaonisikiliza, wanaonitazama, wanaonifuatilia popote walipo. Mungu, mwezi wa 10, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10, Yesu achilia neema yako, Yesu achilia neema yako, Yesu achilia neema yako, Yesu achilia neema yako juu ya familia zao, juu ya maisha yao, achilia neema yako kwenye hizo biashara zao. Pita Yesu na neema yako, waguse sahi kwa mkono wako wa neema, kwa mkono wako wa nguvu, kwa mkono wako wa huruma na rehema. Pita Baba, pita na neema yako Yesu kwenye hizo familia, kwenye hizo biashara, kwenye hizo kazi, kwenye uchumi wao. Pita na neema yako kwenye hizo ndoa, pita Baba kwenye neema yako kwenye mifugo yao, mashamba yao, miradi yao, pita na neema yako Baba kwenye elimu yao, masomo yao, watoto wao, wajukuu wao, vitukuu vyao, pita na neema yako Baba kwenye hiyo familia, pita Mungu, pita kwa watumishi wako, wachungaji, wainjilisti, pita kwa wazee wa kanisa, pita kwa wote Baba, pita kwa waimbaji wanaonifuatilia, wanaonitazama, pita kwa watumishi wa Mungu, walimu wanaona kama mimi Bwana, pita kwenye huduma yao, kwenye utumishi wao, pita na neema yako, achilia hiyo neema kwa waombaji, neema Bwana, neema itakayowavusha, itakayowapigania, hawatakata tamaa. Neema yako ikawasaidie wale waliokata tamaa, waliochoka, waliovunjika mioyo. Mungu, neema yako iwe juu yao. Oh, rapapapapa, oh, rika Manteria badoria riko rabaderebadia. Wote wanaonitazama, wote wanaonisikiliza, Mungu ninawaombea neema yako sahi, neema yako sahi, neema yako sahi, neema yako Bwana iwafunike, iwafunike waliovunjika mioyo, waliokata tamaa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi wao, kwenye huduma yao, masomo yao na elimu yao, waliokata tamaa Baba kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, waliokata tamaa kwenye ajira walizo nazo, wote waliokata tamaa kwenye mashamba, kwenye mifugo walio nayo, Mungu pita, oh Yesu pita, pita na hiyo neema, pita na hiyo neema, wauishe tena, wafunue tena, wape nguvu tena, wainue tena Baba, pita na hiyo neema, pita sahi, pita hiyo neema, iwainue hiyo neema, iwawezeshe, iwafanikishe waliokwama, walioshindwa, waliofeli, walioanguka. Neema yako Mungu ipite sahi, ipite sahi, ipite sahi, hiyo neema, hiyo neema. Rabababababaderimandoria rikaramantereabakoria ripapapapapa, hiyo neema Baba, walioshikiliwa, waliokamatwa, waliofungwa na uchawi na uganga na ushirikina, Mungu ninawaombea neema yako sahi, neema yako sahi ipite na nguvu, ifungue, fungue maisha yao, ifungue biashara zao, ifungue kazi zao, hiyo neema. Ora papakoria mandara rekerebadiria manta rekoramasikiria mande rekoria mandorobokoria, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, neema yako Bwana, neema yako Yesu ipite sahi, ipite sahi, iwatetee, iwapiganie, iwaokoe, iwafungue, iwaeke huru kwa damu ya Yesu. Walioumizwa mioyo yao imebeba chuki, imebeba hasira, imebeba uchungu, neema ya kuachia, neema ya kusamehe, neema ya kusahau iwe juu yao, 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 iwe juu yao. Sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana, rapapapapa, popote walipo, popote walipo, rapapapapa, rakatarabadia, rekeremandiribado, rekerebadia rabada, rakorobobobobobo, riparababababa, wanaonifuatilia neema yako iwaguse, wale ambao ni wagonjwa popote walipo, wale ambao ni wagonjwa, neema yako ya uponyaji, neema yako ya uponyaji, neema yako ya uponyaji iguse sai miili yao, iguse sai afya zao, iguse, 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 iguse walio wagonjwa, walio wagonjwa, wenye maumivu mbalimbali, maumivu kwenye mwili, kwenye viungo vya mwili, gusa na neema yako, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji. Uvimbe uondoke, kansa iondoke, kansa iondoke, sukari iondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, maumivu yote toeka kwa jina la Yesu, toeka sai, toeka, toeka sai, toeka. Neema inapita, neema inapita, neema ya Bwana inapita kwenye hiyo familia yako. Mmekata tamaa, mmeona kama hakuna kufanikiwa tena, mmeona kama haiwezekani tena. Oh, tunawaombea, tunawaombea, neema ya Bwana inapita kwenye familia yenu sai, mahali mlipo, mahali mlipo, mnaposikia sauti, neema ya Bwana inapita, inapita. Ora papa papa, ora karabadea, ori karia mandara, rokokokokotaya, rekarabababa, rapopopopopopopo, rabababababa, rikaria mande, rekaria badia, ramamamamamama, ori babababa, ori karia rara, ramamamamamama. Neema inapita, inawagusa mliokata tamaa. Neema inapita, inawaletea msaada, inawaletea msaada, inawaletea msaada, inawaletea msaada popote mlipo, inawagusa kwa upya, inawagusa kwa upya, inawagusa kwa upya. Hiyo neema inawainua tena, hiyo neema inawainua tena, inawabariki, inawabariki wale ambao mlikuwa juu, mmeshushwa chini. Neema ya Mungu inawainua tena, inawainua tena, inawainua tena, inawainua tena kwa damu ya Yesu na jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante Mungu kwa hii neema yako. Oh, ninaona nguvu za Mungu mahali nilipo. Ninaona nguvu za Mungu zimenishukia hapa nilipo, na hizo nguvu ninazoona zinashuka kwako sahihi.
Mahali ulipo, unaponisikiliza, unaponitazama, neema ya Mungu inashuka saa hii na nguvu za Bwana. Yes. Ninaona kuna watu wanauishwa tena. Ninaona kuna watu walivunjika mioyo. Kuna watu walikata tamaa kabisa, wakaona haiwezekani. Neema ya Mungu imeshuka kwao. Kuna familia ambayo iliona kabisa hatutakaa tukaelewana. Yes. There is a grace of God in you now. Katika jina la Yesu. Iko neema ya Mungu juu yenu. Iko neema ya Bwana juu yako. Ipo neema ya Mungu na haitakuacha. Haitakuacha hiyo neema. Haitakuacha kwa jina la Yesu. Karabadariamante. Ripakorabadiriamande. Ramandorobokoria badiria santaya. Ramandere bakoria badashamantekere ya mandiri ya bakoria. Thank you Jesus. Mungu asante. Neema yako ni kubwa Bwana. Neema yako ni kubwa Bwana. Na hiyo neema inawagusa Bwana. Neema inawagusa Baba. Neema yako inawaponya. Neema yako inawainua tena. Ndio Bwana. Asante Yesu kwa hii neema yako. Asante Mungu kwa hii neema yako. Asante Mungu kwa kuwa mwezi wa 10 ni mwezi wa neema kwa watumishi wako. Ni mwezi wa neema kwa watumishi wako. Watumishi wako ambao wamepata ugumu katika huduma, wamekutana na changamoto nyingi kwenye huduma zao. Mungu, neema yako ni kubwa juu yao. Riamandoko rabade riapako sataya mandere ya bakoria rishande rimandiri ya badori ya badiri ya makantaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you God. Asante Mungu kwa neema yako. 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 Wewe ni mwaminifu Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema. Hii ni neema. Hii ni neema. Hii ni neema. Nakurudia tena. Hii ni neema. Na wewe ambao umepata neema ya kusikiliza lakini pia kuomba pamoja na sisi, hii neema haitakuacha mpendwa. Haujaangalia hichi unachokitazama leo bure. Haujasikiliza wala haujafuatilia bure. Ni kwa sababu Mungu ametaka usikilize na Mungu ametaka uombe pamoja nasi ili aiachilie neema yake juu yako mwezi huu wa 10. Katikati ya hivyo vita, katikati ya upinzani wowote ulionao utakaokutana nao, neema ya Mungu ikusaidie na neema ya Mungu ikuvushe. Popote ulipo, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube Mwalimu Given Msuya, lakini linki hii ambayo unaipata usiache kuwatumia wengine. Tuma kwenye magrupu mbalimbali ya kifamilia, magrupu ya maofisini, watumie watu na wao wakapokea neema ambayo Mungu ametupa. Tukutane tena kesho siku ya pili kwa hii neema ya Mungu, tukaombe kwa pamoja. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Mwalimu Given Msuya. Mungu akubariki na neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Amen.